Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Vifusi vilivyotelekezwa pembezoni mwa barabara ya soko la Mapinduzi huko Mwananyamala jijini Dar es Salaam vimekuwa kero kwa wafanyabiashara wa soko hilo pamoja na watumiaji wa barabara hiyo kutokana na kusababisha msongamano wa magari. Wakiongea na Kurasa leo, baadhi ya wafanyabiashara sokoni hapo wamesema vifusi hivyo vimesababisha kuziba njia na vimekaa takriban wiki moja sasa bila ya kufanyiwa kazi, na hivyo kuleta usumbufu na kero kwa wananchi wanaofika sokoni hapo pamoja na wafanyabiashara.
Hii hali kwa kweli sio nzuri, tunapata shida kwenye biashara, na sasa hivi kidogo kwa vile mvua imekatika ndio inakauka, lakini hali ilikuwa sio nzuri, hali ni mbaya.
Hali ya barabara bwana yani imetuathiri sana, wateja hawaji, yani biashara zimekuwa ngumu, tabu sana tangu kwa ya matope, kwa sababu wenye magari yao wanaogopa kuja. Kwa sababu ya nini? Wanaona magari yanachafuka. Yani tangu Ramadhani hivyo shushu hapa kama Ramadhani ya 4 ni muda, afu vile mvua ilivyokuwa imenyesha nyesha ndio kulikuwa hali mbaya, bora sasa hivi ya jua kidogo afadhali.
Hali kwa kweli kwa kifupi sio nzuri. Lakini hakuna jinsi, na maana kwa sababu tunatafuta riziki, hakuna jinsi. Hatuna uwezo wa kuvibeba vifusi kwenda kuvimwaga sehemu yote. Kwa sababu alioshusha vifusi na maana kaondoka. Hatumtambui.
Na unashauri nini kifanyike?
Kufanyika maana uongozi wa soko unafanya utaratibu, wafanye utaratibu ili waweze kuvisafisha.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Katika kuelekea maadhimisho ya siku ya uchangiaji damu duniani yanayofanyika kila tarehe 14 Juni kila mwaka, mpango wa taifa wa damu salama kanda ya Mashariki umesema mwamko wa uchangiaji damu kwa hiari kwa wananchi bado ni mdogo na hivyo kusababisha kuwepo kwa uhaba mkubwa wa damu katika benki hiyo. Afisa uhamasishaji wa uchangiaji damu kutoka mpango wa taifa wa damu salama kanda ya Mashariki Bi Fatma Mjungu amesema wananchi wana wajibu wa kuhakikisha kwamba wanachangia damu kwa hiari ili kusaidia jamii yenye mahitaji kwa wajawazito na watoto waliopo katika hospitali.
Mahitaji halisi ya damu, kutokana na utafiti ambao umefanywa, mahitaji halisi ya damu hapa Tanzania, tunatakiwa tukusanye chupa 300,000 za damu. Tutakapokusanya chupa 300,000 za damu, ina maana tumetosheleza mahitaji halisi ya uhitaji wa damu wa wagonjwa hapa nchini. Kwa takwimu za mwaka jana, mwaka mzima tumechangia, tumepata damu chupa 196,377. Tuna shortage takriban ya chupa 120,000 na 30. Tunaendelea na kampeni, kama wahamasishaji tunaendelea na kampeni, lakini pia kampeni hizo hazitafanikiwa kama hatutakuwa wamoja. Swala la damu ni swala la kila mmoja. Kila mmoja kwa nafasi yake ajenge utaratibu katika taasisi, kuwe na mwamko wa kuchangia damu.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Ubalozi wa Kuwait hapa nchini kwa kushirikiana na kikundi cha kina mama kinachofahamika kama Neema Foundation leo wametoa msaada wa vyakula mbalimbali kwa makundi maalum yenye mahitaji katika wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam. Msaada huo wa vyakula umekabidhiwa kwa mkuu wa wilaya ya Ilala Bi Sofia Mjema, ambaye akizungumza mara baada ya kupokea msaada huo amesema ni wajibu wa makundi mbalimbali yenye uwezo kujitolea kusaidia jamii yenye mahitaji hasa wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wale wenye uwezo tunaomba na wenyewe wasikae nyuma, kwa sababu kutoa ni moyo, lakini pia katika mwezi huu unapotoa unapata thawabu zaidi. Unaweza ukawa na vitu vingi sana, ukawa unakula, unafanya batra, mwishoni watu wengine hawali, unaenda kuvitupa. Nafikiri itakuwa si sahihi. Yule hata unapoweza kutoa kidogo tu, jirani yako mwingine ambaye yupo karibu, unaona kweli huyu hajiwezi, basi wale ndio wakuwasaidia vizuri.
Msaada huu tumeukabidhi kwa mkuu wa wilaya na mkuu wa wilaya atafikisha kwa walengwa ambao tayari listi yao ipo ofisini kwake.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo. Love it, love it. Kurasa.